Samahani kwa sababu ya dada yangu, najua kwamba alikukwaza sana, lakini usiyafanye mambo makubwa. Unajua nimeshakwambia kwenye haya mahusiano yetu kuna wengi ambao hawapendi tuwe pamoja, kuna wengi ambao hawafurahi tukiwa tunafurahi sisi. Hivyo nakuomba msamehe dada yangu. Yaani yule ni kama chizi tu, anaongeaga ongeaga mambo ambayo hayaeleweki
Nishamsamehe kitambo.
kweli.
Na kingine nataka kukwambia, kwa sasa nataka niende mjini kutafuta maisha. Unaona maisha yako ni magumu na unaona mazingira si mazuri sana eh? Nimepata kazi, nataka niondoke niende kutafuta maisha, na muda si mrefu naondoka.
Sasa Shumi, ulichokosa hapa ni kitu gani? Si kila kitu mimi nakupa, lakini maisha gani ambayo sio mazuri kwako?
Maisha ni mabaya au viona? Hatuna viti ndani, tunalala kumdago, alafu unaniambia eti maisha si mabaya. Ni mabaya kwangu. Na licha ya hivyo, nikishafika mjini, nikishapata hela, takufaidisha na wewe. Tutakuwa wazuri zaidi ya hapa, tutapendeza, tuvae tupendeze, kaptula yako ya kuanzia leo mpaka dimasho utaiacha.
Sasa hivi mimi nikija nikakataa hili swala lako itakuwaje?
Hauna uwezo wa kunikatalia mimi kwenda, haujakuwa mume wangu. Na hii kusema nikwambie, naheshimu barua yako uliyoleta nyumbani, ndio yenye nimeheshimu tu.
Sina mamlaka ya kukataza.
Haujakuwa mume wangu. Na hii kukuita eti nikwambie nataka kuondoka nifanye kazi ni sababu ushatoa barua, ushajulikana kama mchumba, ndio maana nimekuita nikakwambia kama nataka kuondoka. Na usingoje kuuliza maswali mengi sababu haujakuwa mume wangu.
Shumi, basi nakuomba niambie kwamba unanitania basi.
Nikutani
Utani wa hivi mimi sipendi, nakuomba.
siwezi kukutania kitu cha hivi. Unajua kama mimi sinaga utani wa urofi kama huo. Na kingine kwanza viache. Achana na, lakini ujue kama mimi naondoka, inabidi nilete heshima kwenye familia yangu.
Sasa mimi sijakataa.
Nitafute hela, tuwe na heshima, tuheshimike.
Sijakataa Shumi, lakini basi fikiria basi hata chembe basi la mapenzi yangu kwa basi uwepo wangu basi itakuwaje ukiondoka mimi nitaishije?
Mapenzi nimeyafikiria, ndio maana nimekwambia.
Ah.
Siri ya habari za siku.
Nzuri ndugu yangu, mbona umekuwa umeshanichoka hivi?
Nakwambia ni hatari makazi, unaona ni wakati wa kulima wa kupanda mamipunga huko, tunashinda huko mtoni ni hatari, ni shida.
Ndo siku hizi mnashinda huko?
Tutafanyaje basi, ndo maisha hayo hayo.
Ah, sisi mimi unajua kazi yangu ni kushinda hapa nyumbani. Sometimes tukipata tunaenda, kama tukupata tuko tu zangu hapa.
Mm.
Kaka ndo analeta, si unajua ndo kichwa cha familia.
Mm.
Mm.
Kwanza kaka yako yuko wapi?
Ametoka kidogo, ameniambia kwamba sijui anaenda kumwona rafiki yake.
Ah.
Mm.
Nitaka kukwambia kitu kuhusu kaka yako, utamfikishia.
Mm.
Kwa hivyo sijui kama ataelewa itakuwaje.
Kitu?
Ya.
Mbona nitia uoga?
So unaona ule Shumi ule rafiki yangu mimi.
Kwa mm-mm.
Sasa natarajia kama atamuoa, kaka yako atamuoa.
Eh.
Sitegemee, mimi naona Shumi hana mpango wa kuolewa naye, yani. Yeye anakwambia yani anataka kwenda kutafuta maisha mjini, kitu kama hicho.
Mm.
Na unajua mwanamke akitoka huku kijijini akienda huko mjini, sioni kama atarudi eti anakuja kuolewa naye. Yaani kiufupi aliniambia kama hana mpango naye kabisa. Ndio sasa umwambie kakako asipoteze muda wake.
Ndo sasa kashakwaga nakwambia anataka kwenda mjini kutafuta maisha.
Shumi huyo kanieleza kabisa.
Hmm. Yaani kila siku namwambiaga kaka yangu mwanamke hakupendi. Yaani nashinda nagombana na kaka yangu kila siku namwambia achana na huyu mwanamke. Sasa ona, na nilikuwa nishayamwambia kwamba huyu mwanamke anaanza kukwambia sijui ende mjini. Nilimshauria, nimemshauria lakini kakangu hanisikii kama ni dawa alimpa. Yaani hata nashindwa kumwelewa kaka yangu, haoni mbali.
Ndio hivyo sasa, itabidi umwambie juu Shumi mwenyewe ndo kasema Kama hana mpango wa kuolewa naye.
Yaani kabla hata hujaniambia, mimi ninafikiria tu akifika huko mjini lazima atakutana na wanaume wengine huko wana hela, wana kila kitu. Kaka yangu ameshapoteza muda, ashamsomesha kila kitu.
Ni hatari.
Yaani leo ngoja aje kabisa, nitarudi tena nimwambie kama atanipiga atajua mwenyewe.
Hata kufanya kitu itabidi tu aelewe sasa atafanyaje.
Yaani mimi yule mwanamke simtaki kabisa, yaani ninavyo tu jisikia tu kwenye akili yangu na roho yangu simpendi kwa kweli.
Mwanamke. So hivyo sasa, na mimi unajua kazi ni nyingi nyumbani, ndio hivyo nataka nielekee nyumbani. Nafikiri tutazidi siku ingine.
Ay, sawa rafiki yangu, nashukuru kwa ujumbe unanipa.
Na wewe siku moja moja unakuja kunitembelea, sio wewe unakuwa unasubiri na kuja.
Antakuja, yaani nakuahidi wala usijali.
Hata kunishindikiza unishindikize.
Sawa rafiki yangu, acha nikufikisha pako barabara basi.
Kaka,
Mm.
mi kuna kitu nilikuwa nataka nikuulize.
Vitu gani?
Nataka kuuliza na uko busy hivyo.
Ah, wewe uliza nitakujibu.
Kaka, mimi nilikuwa nataka nikuulize.
Mm.
Jailan ana lengo nzuri kwa rafiki yangu kweli?
Kwa nini unaniuliza hivyo?
Yeye anataka kujua kama anampenda kweli au ni vile vya wale wanaume wanatoka Ulaya wanakuja tu wanataka kuchezea wanawake.
Kiukweli hadi kwa sasa sijaona chochote kile kibaya kutokana na Jailan. Sijaona kabisa. Naona tu kwamba anampenda na ananithibitishia kabisa kama yuko serious na issue kabisa kama anataka kumuoa. Hivyo ndivyo ninavyojua hadi kwa sasa.
Mi nahofia sio yale mapenzi ya dakika 2, siku 3, wiki, mwezi, anaanza kumchoka.
Mimi nafikiri yote tuyape macho na muda. Hadi kwa sasa najua tunaambiwa kwamba tunadhaniana kheri.
Kweli.
Tuyapatie macho na muda. Sawa, hadi kwa sasa sijaona lolote baya kutoka kwa Jailan kama nilivyokuambia.
Ila nachokuomba jue ni rafiki yake.
Mm.
Ukiona tu hata kidogo tu kinaanza badilika, wallahi uniambie.
Mm.
Juu siwezi nikapenda nimuone rafiki yangu anateseka mahusiano yenye hana maana.
Kwa hiyo una mashaka, unaona kama au kama mtu ambaye ametoka Amerika huko na kadhalika, ampende tu mtu kwa muda mchache na nini, ndio mashaka yako.
Mimi naangalia sasa huyu jamaa yupo gani?
Mm.
Aje tu kwa Shumi.
Mm. Kwa hiyo wewe unaona kwa sababu ni bogari, unaona kama kwa hiyo alikuwa anafaa kumpenda nani?
Naanza utani.
Ah, si ndio tuambizane ukweli? Au na wewe ndio tayari umeshagongea huko.
Kaka.
Aha. Mm.
Ile sio type yangu mimi.
Mm.
Ila tu naomba juu nampenda Shumi, sipendi aingie matatizo.
Ah, hapo nimekusoma, nimekuelewa vizuri. Kwa hiyo nafikiri kwamba hilo mimi nalikuahidi kwamba nitalifanyia kazi. Lakini hadi kwa sasa kiukweli sijaona kwamba jamaa ana nia mbaya kwa Shumi. Sawa sawa.
Na mimi naona.
Mm. Sasa tusubiri, sawa, tusubiri tuone kitakachojiri. Ikiwa itatokea vitu kama hivyo, nina macho na akili zangu naelewa. Takwambia bana, hapa hamna kizima.
Nilikuwa napenda tu nikwambie hilo tu.
Mm. Kwa hiyo unajifanya kama unampenda rafiki yako sana, si?
Nampenda sana Shumi.
Hautaki aingie katika mabalaa.
Kweli siwezi nikaona tu anaingia kwenye kishimo na niko nakiona kile pale afu nimruhusu aende.
Mm.
Siwezi kweli.
Basi vizuri bwana, hongera sana. Maana urafiki kama huo huko.
Isiwe ongea kinafiki kaka, nakujua.
Sasa mimi unajua mimi mambo ya unafiki sipo huko. Mimi naitwa one way. Mm.
Haya.
Niangalie basi kama hiyo nani chai yangu imesha wiva, niletea mara moja.
Haya.
Mm.
Kwanza nikushukuru kwanza kwa muda ambao umenipatia wa kuzungumza na wewe,
Ya, singekata
na niombe samahani kama kuna vitu ambavyo ulikuwa unavifanya uliviacha kwa sababu yangu
kawaida. Ndio hivyo nimekuja nikusikiliza hapo, nitarudi kuifanya.
kabisa. Mimi bila kukuchelewesha, nilikuwa nataka unisaidie kitu kimoja, na kuomba ukae na rafiki yako Shumi, uongee naye, umwambie acha mambo ya kuwaza kwenda mjini, kwa sababu kama mimi nipo kwa ajili yake, ni kwa sababu ya kupambana na matatizo yake. Sioni maana ya kwenda mjini.
Nafahamu hilo, lakini kweli mimi Kuhusu kuacha kwenda huko, sahau kabisa. Juu nishajaribu sana, nikamuonesha kama ukienda huko utakuwa unamsaliti mwenzako, unamwacha peke yake, lakini yeye anaonesha kama anamsimama kutafuta maisha tu. Yeye kitu cha kwanza hicho anahitaji kutafuta maisha, vingine vyote ni baadaye. Sasa nishaga sema sana, sioni kama anaweza kubadilisha mind kweli kwa sasa.
Sasa hayo maisha ambayo anatafuta amekosa kwangu ni maisha gani? Mbona kila kitu mimi nampa?
Sijui, labda ameona kuna utofauti wa huku na huko mjini. Nasikia huko mjini maisha ni afadhali, sio kama huko.
Lakini usinikate nguvu. Na kwamba basi jaribu hata kwa mara nyingine. Wewe ndiye rafiki pekee ninayejua kwamba anaweza kasikia sana. Na kwamba jaribu kwa mara nyingine basi ongee naye.
Yaani
Mimi nampenda, sitaki nimpoteze
sio kwamba nimekataa kujaribu, nikwambia kama nishamwambia muda mrefu sana tunaongea hilo jambo, lakini naona hataki kubanduka yani. Lakini hamna shida, nitarudi tena niongee naye nisikie.
kabisa.
Lakini mimi kama mimi, kwa nini siachane naye? Maana ule mwanamke mimi sioni yeye yaani nia yake ni kutafuta maisha, alafu wewe moyo wako wote sijui sasa.
Unajua kitu? Kweli ni vizuri mwanamke naye kujua kujipambania. Sawa, hiyo sikatai. Lakini kitu ambacho labda hajaelewa ni kwa sababu hajaelewa kama tunaweza tukapambana tukiwa pamoja. Yeye anataka kwenda mbali na mimi. Hafikiri kwamba akiwa mbali na mimi itakuwaje.
Ndio hivyo. Lakini kama ameamua kutafuta maisha, usimng'ang'anie, using'ang'ane, labda ameona ndo bora zaidi kwake, ila nitafikisha kabisa.
Ndio hayo tuachana. Wewe jaribu basi mara ya mwisho.
Sawa, usijali.
Utaniambia basi baadaye majibu ambayo atakuwa ametoka.
Sawa, okay, na mimi sitakuangusha.
Nakuamini sana.
Kama ilikuwa ni hayo tu, naenda nyumbani juu kuna kazi walikuwa wameniachia pale.
Kabisa ni hayo tu, mimi nakushukuru.
Sawa.
Asante. Babangu,
Nakusikia mwanangu.
unajua kama kwa vitu ambavyo hauaga haviozi au havitupi thamani, ahadi ni kitu cha kwanza. Hivyo mimi na mwenzangu Shumi tumeahidiana sana, na unajua kila kitu ya kwamba akimaliza tu masomo yake tutaanza sasa mipango ya ndoa.
Hiyo najua kabisa, najua kabisa.
Lakini kwa sasa mimi siko namuelewa. Siko namuelewa. Sasa ameshaanza kuniambia mambo ya kuenda zake mjini kutafuta kazi. Hivi anafikiria nini basi? Au labda ameshawahi kupitisha kwanza hili swala. Muongee basi mnafikiria nini kuhusiana na swala la ndoa? Ahadi yetu itakuwaje?
Hii swala la ndoa mpaka hivi hajaniambia wala wewe mwenyewe haujanambia. Naona umefanya sababu vile umeweka kiporo. Na mimi niko natazamisha tu macho.
Sasa mimi sijaweka kiporo. Tatizo enda ananisumbua mpaka muda huu.
Sasa amekusumbua kivipi baba?
Mimi
Amekusumbua kivipi?
nishaanza kumwambia mambo ya ndoa, yeye anaanza kuniletea mambo ya kuingia mjini.
Aha.
Yaani vitu vitu tofauti. Ina maana yeye hili swala yeye halifikiri.
Sasa amesema samani, amesema kama akisha toka huko mjini ndo mtashughulikia namna ya ndoa ama vipi?
Yaani mimi sasa yeye mjini tena kufanya nini? Wakati anajua mimi niko hapa.
Hakuwa amekwambia? Alikwambia hilo swali la mjini?
Mimi ameniambia, na nilivyomwambia kwamba mimi sitaki aende, aliniambia kwamba mimi sina ruksa ya kumkataza. Unasikia hii kauli? Eti mimi sina ruksa ya kumkataza kwa sababu hajawa mke wangu. Lakini anajua kwamba tuna ahadi ya kufikia hayo malengo. Sasa mimi sina haki ya kumkataza baba. Mimi kila kitu nampa hapo, najua kila kitu namfanyia. Anakosa nini hapa sasa?
Una haki, una haki. Ndio hivyo umefikia huko. Lakini baba, najua ikiwa ameenda kutafuta kazi, hiyo yote ni yenu, itakuwa ni hiari yenu mwe wenyewe.
Mimi sina shida hapa, ahangaike nilikuwa niko hapa.
Unaona? Hapo mimi singeweza kusema nitaweza kumkataza. Najua kama mlishaongea na akitafuta hiyo kazi ni ya kwenu nyinyi, haitakuwa ya kwangu mimi. Ndio maana niliona kama siwezi kusema kitu hapo.
Baba, shida ni moja. Huyu akiondoka mimi sijui huko atatumika na nani, atakutana na wakina nani, sijui ataishi maisha gani. Sawa. Sasa ni mambo ambayo yanaweza kubadilisha maamuzi yetu au labda ahadi zetu za wakati, za muda kabisa.
Lakini kule kwa hakika najua akiwa kule atakuwa ni kwa shangazi yake, dada yangu mimi.
Sijui kama ataenda kwa watu wengine, sijui kabisa. Hapo siwezi kuhakikishia. Ndio.
Kiukweli baba, mimi nisikufichi. Mimi sitaki aende. Naomba ongee naye kweli. Naomba ongee naye, abaki.
Basi nitajaribu kumuona jioni,
Patieni basi samani basi ahadi yangu. Patieni basi samani utu wangu basi.
niongee naye, nimjulishe. Kwanza ninashangaa ataenda kule, wewe mwenyewe umeshakataa. Sijui kitatuma na naenda. Nitamuuliza. Safari njema.
Haya, ubaki.
Mwenyezi Mungu akubariki njiani, ufike salama.